Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Na imani kwamba tunapona, lakini hatuponi kwa kuonekana nje, tunapona kwa kuonekana ndani, ndani ya roho zetu. Kuja kwenu ni faraja kwetu kwamba mnaposali hapa mnaleta baraka kubwa sana. Kwanza hongereni sana, nasikia mmezunguka, mmeenda mpaka Singida huko. Basi hii ni tua ya kiroho, na tua ya kiroho daima unapata afya zaidi kadiri unavyoenda, na ndio maana unaweza kukaa hata wiki nzima usiugue, kwa sababu unakuwa hai zaidi kiroho. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa, Dodoma, karibuni sana Mbwanga, kituo cha hija. Lakini basi karibuni, sisi siku hizi hatuitwi wa mikoani, na sisi tunaanza kuita wenzetu wa mikoani, kwa sababu hapa sisi ni wanaita jiji, na basi kwa makao makuu kuwepo hapa tulifurahia kwa makao makuu, lakini sasa hivi inaonekana kama ni mateso sana, maana unaweza kukuta kuna foleni ambayo kutegemewa, nana anapita, nana anapita. Kwa hiyo ile raha iliyokuwepo zamani unaweza kulala hata barabarani haipo tena. Lakini wapendwa, karibuni sana na poleni kwa safari yenu ambayo imezunguka kweli, na kama nilivyosema ilikuwa ni hija ya kiroho na ni safari ambayo mnapata faida zaidi kuliko pengine ambapo mtu ungefanya sehemu nyingine. Basi niliposikia kwamba mnakuja, na kwa sababu kituo hiki hakina mwenyeji sana, basi nikaona kwa kweli, kwa sababu nahusika pia kwa upande mwingine, nije niwapokee, ingawa mwenyeji mama amewapokea, lakini wapokee rasmi kwamba mjisikie mko mahali penye usalama, mahali penye utulivu, ambapo unaweza ukaongea na Mungu ukampa shida zako, lakini pia ukaomba baraka kwa wengine, Mwenyezi Mungu akakusikiliza kwa sababu ya hali ya utulivu. Na hata Yesu alipowaambia wanafunzi wake kutaka kusali, ingia rohoni na ufunge chumba, hakuwa na tafsiri ya kuchukua funguo ukafunga kwenye chumba chako. Alikuwa na maana kwamba utafute mahali palipotulia, mahali ambapo Mwenyezi Mungu atakusikia vizuri, mahali ambapo wewe unampa Mwenyezi Mungu yale yaliyo muhimu, kwamba hapa kuna utulivu na hakuna usumbufu mwingine ambao kuna kuingiliana kwa pengine kwa sauti, kuna kuingiliana kwa basi mambo mengine ya nje. Kwa hiyo hapa kidogo pana utulivu, na utulivu huo unafanya pengine muweze kufanya vizuri. Mimi naitwa Padre Raphael Maligite, ni katibu wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, lakini pia ni paroko wa parokia moja inaitwa Ndiuka, ipo karibu na mjini unapoenda kaskazini kidogo. Lakini pia ninaambiwa kidogo wakati fulani niwe naangalia angalia kituo, si kwa usimamizi, lakini niwe naangalia angalia kwamba mambo yanaendaje. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya mambo mengi, mara nyingi namtumia huyu mama kwamba kama kuna kitu chochote utaniambia, kama kuna shida utaniambia, ili tuweze kuona kitu gani cha kufanya na kitu gani cha kuweza kufanya, ili anayekuja kutafakari hapa apate muda mzuri wa kutafakari, lakini pia apate amani zaidi, pamoja na kwamba pengine tungeweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini basi za cha muhimu sana ni ule utulivu wa mazingira ili uweze kutulia vizuri. Kwa hiyo alivyoniambia nikasema basi mimi nitakuja kuwakaribisha, na kwa sababu tayari wao wanakuja na wameshakuwa na wapo vizuri. Najua unapotembea na mapadi mpo vizuri, sio kwamba mkifika hapa sasa tumtafute wapi, mpo vizuri. Kwa hiyo najua tu kwamba hamna shida sana, mna baba hapa ambao wanawasaidia sana katika kuwaongoza pengine katika shughuli zote zinazohusu kiroho. Kituo hiki kama inavyojionyesha hapa mbele, nadhani wengi mnaona kwamba mna kumbukumbu, wengine walikuja hapa pengine tarehe hizo, wengine walikuja hapa. Kweli lengo la kituo hiki ilikuwa ni kwa ajili ya hitimisho la Jubilei Kuu. Kwa hiyo hapa ndio mahali ambapo alikuwa pamewekwa kama sehemu ya Kilele cha Jubilei kuu ya mwaka 2000. Semina zilikuwa zinafanyika huko UDOM, lakini basi ile kufunga na shughuli zote zilifanyika hapa. Kwa hiyo ndio maana kwa kweli kinaonekana kituo cha hija, ingawa mwanzo kilionekana pengine kwamba ni kwa ajili ya hitimisho la mwaka huo wa Jubilei kuu, lakini basi kimeonekana kuwa na mwendelezo wa kufanya tafakari ambazo kituo hiki kwetu sisi wana Dodoma kimekuwa ni sehemu ya kukutana na Mungu kwa utulivu na kwa kusali na basi kwa nia mbalimbali. Kumbe baada ya Jubilei kuu na baada ya mwaka 2000 kujengwa hiki kituo na kufunguliwa, baada ya Jubilei kuu ilikuwa sasa kuwaza kituo kifanyike kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kawa kuna mawazo mengi, na unajua anapokuwa wengi kuna mawazo mengine yanakuwa chanya, mengine yanakuwa ni ya kupingana. Kwa hiyo ikaonekana kwamba basi kiwe ni kituo ambacho kinatumika kwa shughuli zote za kijimbo ambazo ni hasa zinazohusu kiroho. Kwa hiyo tangu kilipofunguliwa watu walikuwa tunasali hapa, kwa mfano Ekaristi Takatifu, na ilikuwa kwamba inapofanyika sikukuu za Ekaristi Takatifu, hizi parokia za mjini zote walikuwa wanakusanyika hapa, na tulikuwa tunafanya maandamano. Tunaanzia pengine kanisa ambalo mmeliacha inaitwa kiwanja cha ndege, tunatembea mpaka huku. Kwa hiyo ikaonekana basi kumbe kituo hiki kinaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa matukio makubwa kama hayo. Basi lakini ikawa pamoja na kwamba kikawa kimekubalika tusali pamoja, lakini basi unakuta tena kuna upinzani pinzani, wengine kwa nini tukasali huko, wengine kwa nini tusisali hata hapa kwetu. Kwa hiyo upinzani pinzani huo ukafanya zile siku kubwa kama Ekaristi zisichukue uzito sana kama ilivyokuwa mwanzo ambapo tulikuwa tumefikiria kwamba zifanyike hapa. Lakini bado kituo ikawa kinaendelea kwa shughuli nyingine. Kwa mfano watu kama wana retreat, mashirika ya kitawa, mfano masista, mapadri na watu wengine makatekista, wanakitumia kituo hiki kwa ajili ya tafakari na wanakitumia kituo hiki kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Kwa mfano hapa Dodoma tunabahatika kuwa na makatekista wanaitwa wamisionari. Hiki ni kikundi ambacho kila mwaka kinachukua watu kutoka majimbo mbalimbali, wanakuja kaa hapa kama wiki nzima, wanakuja kaa hata pengine hata siku tano, siku ngapi, wanafanya mafunzo yao hapa. Basi wanapofanya, sisi kwetu tunashukuru kwa sababu kituo kinatumika, ingawa tunapata shida wakati fulani kwamba wanakuja wengi. Sasa huwezi ukamweka mtu ambaye yupo kwenye tafakari akapange mjini, awai kutoka kule aje, inakuwa ngumu. Lakini wengine wasema hapana, sisi tumekuja kusali, kwa hiyo hatujali kwamba tutalala wapi, wewe mradi tupate mahali pa kutulia, tuweze kupata vipindi na tuweze kupata ibada ya misa takatifu. Swala la kulala sisi tutajua wenyewe. Kwa hiyo bado likawa linatumika katika mazingira hayo. Sasa baada ya kuona kwamba linatumika na baadhi ya sherehe kama za upadisho, kwa mfano 2017 ilifanyika hapa, alafu askofisho nadhani waliokuwepo mwaka jana ilifanyika hapa. Bado kinaonekana kwamba kituo hakijakuwa bado kina upweke, kinatumika vizuri. Sasa wale ambao mlikuja siku ile ya kwanza, ile kilele 2000, nadhani mnaweza kuona kuna mabadiliko kidogo. Wakati ule tulikuwa na hili jengo tu ili kwa mbele, alafu tukawa na hivyo vituo tu vya njia msalaba. Lakini baada ya kuwa sasa kinaonekana kwamba kituo cha kutumika kusali, wakasema hatuwezi kawa kuna kituo bila kumweka mama yetu Bikira Maria ambaye ndiyo muombezi, na tukawa tumeweka groto hapo. Kwa hiyo wale wengine ambao wanakuja kusali, wengine wanakuja wachache, wanakaa pale wanatafakari kwa mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo kikawa kimekuja kujengwa kitu kama hicho, na baadaye wakaona hapana, kumweka Bikira Maria lazima tuongeze na mwingine. Unaona tena kagroto kapo pale kengine ambapo pia mnaweza katulia watu wakasali pale kuomba. Basi hiyo yote ni nia kwamba mahali hapa mtu akija aone kuna sura ya tafakari, anaona huku Bikira Maria, anaona hapa anakuja kusali. Kwa kweli kawa ni kwa mtindo huo. Na ilipoanzisha 2000 Mimi nakumbuka wakati wa 2000 nilikuwa jimbo la Mahenge. Kwa hiyo niliporudi 2002 ndio nikakabidhiwa kwamba bwana, sasa wewe, kwa sababu nilikuwa nyumba ya malezi ambayo haipo mbali sana ya vijana wa seminari, wakawa wamenikabidhi kwamba kwa sababu hatuna mtu wa kusimamia hichi kituo, tunaomba usimamie kwa muda. Kwa hiyo nikawa ni mlezi huko, lakini basi kwa sababu shughuli zilikuwa nyingi sana, nikawa nimekabidhiwa pia kusimamia hiki kituo. Na hivyo vituo hivyo ambavyo mnaviona hivyo vya njia ya msalaba ilikuwa ni kazi na matokeo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao aliweka. Sasa unajua kadri mnavyokaa nikawa tena vimechomoka chomoka, unaona, lakini mwanzo kwa kweli vilikuwa katika hali nzuri, na wakati huo basi mimi nikiwa ndio nasimamia hapa. Na kama nilivyosema, ilionekana lilikuwa jengo tu hili huku. Baadaye alipokuja askofu huyu, baba askofu mkuu akasema, hapa tukikaa hapa watu wengine hawaoni huku. Kwa hiyo akapendekeza kwamba hii altare tuifanye iwe katika utaratibu mwingine. Kwa hiyo naona hii kama kialtare hiki kilichowekwa hiki, ambako naona kabisa kama kakipande kameongezwa. Hii haikuwepo mwanzo, imekuja kuwekwa baadaye, kwamba wanapokaa pale altare, watu wanapokuwa wengi wamekaa hivi, inaonekana rahisi zaidi kuliko pengine ibada ikafanyikia hapa kama watu wengi sana. Unakuta wengine wamekingwa na mabomba, wengine wakiwa nyuma huko. Sasa tukiwa hapo wanaonekana watu wanajimwaga kwenda mpaka huko. Kwa hiyo ndio ikawa imeanzishwa hiyo kipande hicho 2017, na ilikuwa maandalizi ya sherehe ya upadirisho. Kwa hiyo ikawa ndio ongezeko kwamba imeongezeka kajengo haka ambao ni altare, na imeongezeka hiyo groto, na imeongezeka pale. Kwa hiyo ikawa ndio kidogo kukawa kuna utofauti na ilivyokuwa mwanzo kabisa ilipokuwa inaanza kujengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuona kwamba sasa kituo hiki kinaonekana kina maana, basi ikawa kipo chini ya parokia, wanaita parokia ya Miyuji. Kwa hiyo ilikuwa kama kinahudumiwa na parokia. Kwa hiyo hiyo parokia wamehudumia nadhani kwa muda fulani. Mimi nilipokaa hapa baadaye mwaka 2011 nikahamishiwa Dar es Salaam, Baraza la Maaskofu pale TC. Nimekaa pale miaka 3, baadaye nikaenda Nairobi huko miaka 5. Niliporudi nikaenda Bihawana seminari ndogo kwa miaka 5. Nilivyorudi jimboni sasa, baada ya kutoka kule nimerudi jimboni mwaka juzi, na nikawa nafanya kazi ofisini na nasaidia parokia moja inaitwa Makole. Baba akasema naomba ukiangalia angalia hichi kituo pia. Kwa hiyo nikakuta kwamba nimerudi tena kwa namna nyingine, ingawa sio kwa ukaribu sana, lakini nimeangalia angalau na kiangalia zaidi kama kuna shughuli zinafanyika, basi nikawa nasimamia. Kwa hiyo toka mwaka jana nipo hapa, lakini si mgeni sana kwa sababu mwanzo nilishakuwa hapa, na basi nikawa ni mwendelezo tu wa kile ambacho nilichokuwa nakijua. Kwa hiyo mwanzo baada ya kuona kwamba ni hija tu, wakasema hapana, tufanye kiwe kituo pia cha mafundisho kwa ajili ya wenye maandalizi ya ndoa kama anavyofanya wenzetu pale Msimbazi. Kwa hiyo hilo likawa ni wazo ambalo wengine wakaliafiki wakasema ni nzuri, kwa sababu watu watakuwa wanakuja hapa couples ambazo hasa sana sana hapa mjini wanapata vipindi wanaondoka. Sasa unavyojua tena palipo wengi na basi na maneno mengi, wengine wakasema hapana, huko inabidi watafute gharama usafiri mpaka huko, na kama vipindi amepanga kwa wiki mara mbili mara tatu ni gharama. Kwa hiyo hilo likazungumza zungumza, baadaye ikawa imekaa kimya hivyo hivyo, ikawa kama haikuweza kubalika vizuri. Kwa hiyo ikawa kwa kweli hiyo hamna kitu tena kama hicho. Lakini bado tupo katika mawazo, na ndio maana nimesema mgeni njoo mwenyeji apone, na imani kwamba ninyi mtakapokaa hapa tutapata pia ushauri wenu kwamba kituo kama hiki ninyi mnavyokiona kiko na shughuli gani nyingine tuifanye, ili hata sisi wana Dodoma tuone kwamba kuna ufahari wa kuwa katika kituo hiki. Mara nyingi watu wanaenda huko, wanaenda Rwanda, wanaenda wengine Uganda, wengine wanaenda Sukamahela huko mlikoenda, lakini bado hakujawa kuwa na mwamko kwenye kituo chao kwamba wahamasishe sana kwamba badala ya watu kwenda kule, sijui ndio Yesu alizosema mgeni mwenyeji apewe heshima ile, Isipokuwa basi katika mazingira fulani kwamba huyu mbona hapa hapa tapafahamu tu hapa, mbona kila siku tuko hapa, tutaendaje kusali hapo, utafakari hapo. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunataka tutegemee baadaye kwamba kiwe kituo ambacho kwa kweli kina utaratibu maalum. Kwanza kimpate mlezi ambaye atakuwa anahusika na kituo, na huyo ndiye atakayekuwa ni mhamasishaji mkuu kwamba jamani, hapa tunafanya nini, na watu wanapokuja wanajua kwamba wanaenda kufanya nini, kwa sababu tayari atakuwa amejipangia taratibu zake, na hasa kupaboresha zaidi. Ni mahali ambapo nahitaji kuboresha zaidi, na ni mahali ambapo nahitaji kidogo paonekane pana hadhi ya kufanya tafakari, hata mtu akija anajua hapa amekuja kutafakari. Sasa kuna changamoto ndogo ambazo zinafanya tunazifanyia kazi, pengine katika kituo hiki kionekane cha maana zaidi, kwamba kwanza kama mnavyoona, kwa mfano wamekuja watu labda 20 hivi, au watu hata 15 au hata 30 au kikundi fulani cha watu fulani wanataka kukaa hapa labda siku mbili, bado tuna shida ya mahali pa kulala. Kwa hivyo yote kama wengi lazima wapange mjini, na wanakuja tu hapa kusali, tena wanaenda mjini. Bado tuna nyumba moja ambayo nadhani nimeiona hapa ya gorofa ambayo si kubwa sana, hiyo ni ipo katika kumalizia malizia kujenzi. Tunapopata watu wachache, kwa mfano hawa baba mlipokuja nao, kama mngekuja kufanyia hapa, unasema sisi tutakesha, wao wapumzike, basi wao wangepata vyumba hapo vya kupumzika, sio vingi sana, labda kama 8 hivi kwa ajili ya wageni, lakini ni vyumba ambavyo ni vizuri, ni vya kulala kabisa vizuri. Kwa hiyo tupo katika utaratibu au katika kuweza kuhamasisha ili tuweze kupata watu wengi wa kuweza hata kupumzika hapa na kusali. Lakini changamoto ya pili, kama nilivyosema, watu wengine wanapokuja wanasema sasa hapa mbali kutoka mjini mpaka hapa, tungetegemea kiwe karibu na mjini, lakini basi hiyo mimi sio sababu sana, kwa sababu sehemu ya tafakari haipaswi kuwa na kelele. Kwa hiyo hapa pangekuwa pazuri zaidi mahali pa kutafakari kuliko pengine kama ingekuwa sehemu nyingine ya mjini. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa shida hiyo. Changamoto nyingine kama nilivyosema ni kituo ambacho hakijapata mtu ambaye ni msimamizi mzuri, msimamizi ambao wa kudumu. Kwa mfano padri. Tungetegemea kwamba kama angekuwa na padri ambayo mazingira yake ni haya, yeye ndio angekuwa wanakuja wageni, yeye ndio angekuwa anawapokea, lakini pia yeye ndio angekuwa anatoa kama kuna semina, kuna vitu fulani watu wanahitaji. Basi sasa kwangu mimi inakuwa ni ngumu, siwezi kujikomiti kwa sababu nahitajika ofisini au nahitajika nipate safari, kwa inakuwa ngumu kwangu. Alafu bado na parokia, kwa hiyo na kule wananihitaji. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa mtu kujikomiti uje ushinde hapa. Kwa hiyo bado kule wanakuhitaji. Kwa mfano siku ya leo nakula Jumamosi, bado unahitajika uende ukaungamishe, unahitajika ukaandae kwa ajili ya kesho, inakuwa ngumu. Ukienda Jumaa, kusema Jumatatu mpaka Ijumaa, bado unahitajika ofisini. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mtuombee ili tupate mtu ambaye atakuwa permanent wa hapa ili aweze kusimamia vizuri. Sasa bahati nyingine ambayo imekuja ni kwamba hapa tuna parokia mazingira, tuna parokia ambazo zipo karibu karibu mbili. Kuna moja kama mlivyoiona hapa inaitwa Kiwanja Ndege, na kuna moja inaitwa Miuji Mbwanga, ipo hapo chini. Sasa watu kutoka hapa waende mpaka Keindege ni mbali. Kutoka mazingira hapa waende mpaka Miuji huku bado wakaona ni mbali. Kwa hiyo wakasema jamani, tunaomba tutumie mazingira haya kwa ajili ya kusali. Kwa hiyo kimekuwa kama kigango. Kila Jumapili kuna ibada ya misa takatifu hapa, na kuna mapadi wanakuja kutoa huduma. Kwa hiyo kila Jumapili hapa ukija pamejaa kabisa kama parokia, na walau wana kwaya yao nzuri sana. Kwa hiyo basi tunaona kwamba kituo bado kinatumika vizuri, na pengine baadaye tutaongeza huduma zaidi. Sasa hiyo ndio kitu kingine kwamba hatuwezi kufanya parokia kwa sababu hapa kuna lengo lake na madhumuni yake. Kwa hiyo tunarekebisha. Kama nilivyosema, nyinyi mkisali hapa mtatuombea na mawazo mtakayokuwa nayo, pengine akaja hata kwetu akasema tuboreshe hiki, tuboreshe hiki, ili baadaye hata mnapokuja mkasali mkawa na amani, mkafurahia, mkaondoka hapa kama jamaa tulikuwa kituo cha Hija Mbwanga Dodoma. Kwa hiyo hii ni historia fupi, lakini basi kimekuwa kituo ambacho kimekuwa basi ni kama mtoto asiye na mzazi. Kinakaa kaa hivyo hivyo, ikiibuka kuna tukio linatokea ndio anatafuta padi. Hey, sasa padi gani asimamie hii shughuli hizi? Anaonekana.
Akishapita tukio hilo kinasahaulika, kwa hiyo kinarudi. Lakini tunashukuru kwamba sasa hivi kwa sababu wanasali kila Jumapili na sikukuu zote ambazo ni kubwa kubwa wanasali hapa hapa, basi kinaonekana kinatunzwa kidogo na kinaonekana angalau hakikai bure, kwa sababu nyumba kama hii gharama iliyotumika kujenga kituo kama hiki alafu kionekane kimejaa majani tu hakitumiki, sio vizuri, na hata Mungu atatuuliza maswali mengi, kwa nini nyumba ya Bwana haitunzwi? Kwa hiyo hii ndio historia fupi ya kituo hiki cha hija, na kwa kweli lengo lake ilikuwa ni kwa ajili ya kilele cha jubilei kuu ya 2000, lakini basi sasa hivi imekuwa kama anavyosema basi faida kwa jimbo, kwa sababu pale kilionekana kitaifa, lakini basi sisi kama jimbo basi tumepata faida hiyo. Kwa hiyo haya ndio machache wapendwa ambayo yanahusiana na kituo hiki, isipokuwa labda kama kuna maswali mngependa kujua, ninawakaribisha. Karibuni sana. Kuwa mna tafakari hata kikundi cha watu wachache mnakuja hapa. Kwa kweli basi tunashukuru Mungu kwamba wanaofika hapa tunapata baraka kwamba kituo hiki kinatumika, na pembeni kimekingwa na miti. Hapo pembeni kuna nyumba yetu ya wagonjwa, hasa mapadri wanapokuwa. Basi kwa sasa hivi tuna padri mmoja tu ambaye kwa kweli si mgonjwa sana, lakini alikuwa anakaa hapa, lakini basi hali yake, kuna mmoja aliyokuwa anakaa hapa alikuwa anasaidia hapa ibada, naye ameenda parokia karibu. Kwa hiyo bado haijawa kuwa nyumba, tulitegemea kwamba ingekuwa nyumba pia ya wazee, lakini tunaogopa, unajua watu kisha ambia anaenda kaa nyumba ya wazee, anaonekana ameshamtenga. Kwa hiyo baada ya kwenda kufurahia anaanza kuwa na manunguniko. Kwa hiyo tunaangalia, je, kweli wanaweza kaja wakakaa hapa wazee? Lakini basi pia bahati mbaya wakati tuna eneo, basi eneo hili wanajenga barabara kuu, kwa hiyo kumbe tunaweza kuvamiwa kidogo, lakini basi kituo kitakuwa salama. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa. Nawafurahi sana kuwaona, na najua uwepo wenu ni matunda kwetu wana Dodoma. Padri mmoja tufundisha akasema, unajua kwa sababu ya matendo sasa hivi ya watu yamekuwa si mazuri sana, Mwenyezi Mungu anakasirika, ameshika dunia kama kikombe cha maji, anataka kumwaga. Bikira Maria asema, usimwage, acha hivyo hivyo, anasali. Kwa hiyo ninyi akina mama, Mungu anapokasirika kutaka kumwaga hivi, mkipiga magoti najua Mungu anaahirisha. Kwa hiyo muendelee kushikilia hicho kikombe ili Mwenyezi Mungu aendelee kushikilia hivyo asimwage. Lakini pia tunapokuwa tunaendelea tuombee amani nchi yetu. Kwa kweli kila mnaposali wapendwa, muombee amani nchi yetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Viashiria ambavyo vinaonekana si vile ambavyo Tanzania wanaijua watu wengi. Kwa hiyo hivyo viashiria hivyo pengine inaonekana tunatumia nguvu mno kuliko kutafakari kumuomba Mungu atusaidie. Kwa hiyo tukitumia nguvu mno tukamsahau Mungu au tukamwacha mama yetu Bikira Maria pembeni, ndio yanaweza kama matokeo si mazuri sana kwa baadaye, kwa sababu Mungu anaweza kusema ngoja niwaache, si mnaona mna uwezo. Kwa hiyo sala zetu wapendwa, mnapokaa msisahau kuombea amani ya nchi yetu. Yaani kila mnapokaa muombee amani ya nchi yetu. Na kila siku mimi nasema tunaposali kuombea amani haina maana sana kama hatutaombea haki itendeke kwa kila mtu. Haki ikitendeka amani itakuwepo, lakini haki ikosekana amani haina nafasi. Kwa hiyo mnaposali muombee hivyo vyote vipatikane, ili hatimaye tuje tufikie mahali fulani kwamba nchi yetu ibaki kwa kisiwa cha amani kama watu wanavyojua, wanavyoifahamu Tanzania, basi waendelee kuifahamu kimataifa. Mimi nimekaa Kenya miaka 5, nilikuwa nasoma kule. Yaani kila mtu anauliza wewe unatoka wapi? Tanzania. Tanzania kwa Nyerere. Wanasema ndio, wanasema that Tanzania is a good country. Naona. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kuna kitu fulani Nyerere alipanda mbegu fulani ambayo sisi tunapaswa kuendelea kuipalilia. Tusipoipalilia tutatafuta kitu kingine. Kwa hiyo wapendwa, nawashukuruni sana na wakaribisheni sana. Muwe huru, muwe na amani, hapa ni penu, Mpaka mtakapochoka kwamba sasa tumechoka. Mwenyeji wenu mama yupo, kama mnahitaji kitu chochote atawasikiliza vizuri sana. Na basi mimi sitaahidi, nimwambia mapadri kwamba nyinyi hapa tumewakabidhi jukwaa. Hapa penu hapa, hii nafasi yenu. Sasa mimi naendelea na majukumu mengine, basi nyinyi muwe na amani, msali na hawa wapendwa hawa. Nawashukuru sana wapendwa kwa kweli kuwaongoza mama zangu. Najua ninyi kwa kweli mnapokuwa nao wanakuwa na amani, na ninyi mnapokuwa na kina mama na sali mnakuwa na amani. Kwa hiyo najua kwa kweli kila kitu kinaenda vizuri. Karibuni sana wapendwa, na Mungu awabariki sana, na karibu sana Dodoma, karibuni sana Ntyuka, karibu sana Dodoma jimboni, karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristo. Sasa Father alikuwa anaongea kwa masikitiko kidogo jinsi ambavyo kituo kinakosa mtu wa karibu kwa maana ya padre. Kashikwa na huzuni mpaka akasema sijui nibaki hapa. Lakini nikakumbuka form 1 wangu kule, sasa nani atawaambia what is Bible knowledge? Baba, tunakushukuru sana kwa neno lako, tunakushukuru kwa kutuelezea kuhusu kituo. Tunakushukuru pia kwa muda wako kuwa pamoja nasi. Nimesikia ameeleza yeye ni katibu wa jimbo hili kuu la Dodoma. Ni mtu mkubwa sana, ni unyenyekevu tu basi. Hawa ndio wasaidizi wa karibu wa askofu. Ukiona umevuruga huko umfikie askofu kwa haraka, unamfikia kwanza yeye. Bwana kaniombee samani. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa muda wake na utayari wake wa kuwa pamoja nasi wakati huu. Ni wazi ana majukumu mengi. Basi nadhani mmesikia aliyoyasema kwa namna ya pekee habari za kituo hiki. Basi sisi ametukaribisha tuendelee na ratiba yetu, lakini mimi ningependa walau viongozi kwa sauti yenu ninyi wenyewe mutoe neno la shukrani na neno lingine lolote kwa huyu baba kabla hajaondoka, kwa sababu nadhani anatarajia kutoka. Basi walau wasikie moja kwa moja kutoka kwenu ninyi wenyewe. Karibu.
Kwa upendo wa Kristo tunamshukuru sana Baba Chancellor. Kule tuko na Vincent Mkwaji, huyu ndo Mkwaji wa jimbo la Dodoma. Nikisema hivyo ndo mnaweza kujua ukuu alionao. Sawa. Baba, sisi ni wanawake wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Yaani hatuko wengi sana, lakini tumebeba umati mkubwa sana kwa niaba ya wenzetu. Na dekania, jimbo letu lina dekania 15, ingawaje moja ndio inaondoka kwenda Bagamoyo, dekania ya St. Gaspar, lakini wako hapa, wamekuja kuungana na sisi katika hija hii. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata kutoka kwa mama ambaye yuko hapa kabla hujafika, na naomba tu nikushukuru pia kama ulivyoendelea kushukuru. Tuko na Baba Justin, padre ambaye tumeongozana naye kutoka parokia Changanyikeni, Makongo Juu, samahani, ni hapo majirani, pamoja na Father Paul Mamboleo, yeye yuko seminari ya Kisiga. Ndio maana alikuwa anauliza, anaelezea habari ya Bible knowledge kwa form 1 wake, angeweza kukaa mahali hapa na sisi hatuwezi kumwacha, tunajua mna wa kwenu. Kwa hiyo basi sisi tunajua unaondoka na ratiba nyingine, lakini tunakuwa na utaratibu wa kila sehemu ambapo tumepewa nafasi ya kwenda kutembelea, kuacha matendo yetu ya upendo. Na tungeomba labda tukuulize, ungependa tukupatie sasa hivi au tumwachie mama yule aliyetupokea? Tunaomba mwongozo wako baba. Tunataka tukupatie mwenyewe.
Kwa hiyo tunaomba utupe kama dakika robo saa hivi, tutafanya haraka haraka. Basi pamoja na baba, karibu sana. Tunaomba tuendelee kutambua uwepo wa mwenyekiti wa dekania hii ambaye tuliokuwa naye Dodoma na kule mjini jana, parokia ya Kisota, Dada Stella. Asante. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tunaomba tuna bahasha yetu ambayo inakuwa na 500,000, lakini 500,000 tunajua ni hela kidogo, lakini kwa upendo tunajua ni kitu kizuri au kikubwa na kina thamani. Lakini mmoja mmoja atapita hapa kuongezea kitu ambacho tumekileta rasmi katika ngazi ya jimbo. Akina mama, naomba tujiandae.
Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama. Wewe ni nyota ng'ara, malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama.
Bariki kila mmoja wetu kadiri anavyokuja kutoa. Sasa tunabariki majitoleo haya kama sehemu ya baraka kwenda kwa kila mmoja aliyotoa kwa moyo, ili baraka imwendee kila mmoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu na mwenye huruma, ulimshirikisha mwanadamu kazi ya ukombozi na uumbaji. Wewe mwenyewe ndiyo alianzisha kazi kwa kumuumba mwanadamu na ukamtuma kwamba enendeni ulimwenguni mote mkavitawale vitu vyote. Wapendwa hawa ambao wamejitoa kwa moyo, tunatambua kwamba kituo hiki kinahitaji mambo mengi kuweza kuwekwa vizuri. Msaada huu na majitoleo ni sehemu kubwa sana ya kuweza kusogeza kile ambacho tunakihitaji, na pengine pale palipo na mapungufu kwa msaada huu tuna imani kwamba tutapunguza. Tunakuomba e Mungu, uwabariki kwa majitoleo yao, ubariki safari zao, ubariki hija zao, uwabariki pia na huko wanakoenda na familia zao, lakini ubariki na safari zote wanazoendelea kuzifanya jimboni kwetu Dodoma, ili wamalize vema, hatimaye waweze kurudi vema kule wanakoelekea, yani majumbani. Tunakuomba sasa, e Mwenyezi Mungu, kwa baraka yako wabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Wapendwa, lazima asiyeshukuru anasema hana nini? Asiyeshukuru ni mtu gani sijui. Kwa niaba ya Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, najua kila kinachopatikana hapa ni kwa sababu kituo cha jimbo tunakifikisha kwa mkuu wa jimbo, na tunashauriana kwamba kuna shida gani pale ili tuweze kufanya marekebisho. Kama nilivyosema, kuja kwenu kutafanyika kitu fulani cha marekebisho. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa moyo wenu wa kujitoa, na nawashukuruni sana kwa kweli kwa nia mnayoifanya kwamba mnapotembelea vituo kama hivi, kama nilivyosema, kwanza ni kuomba ushauri wenu, mnaomba turekebishe nini, na mnaporekebisha ni sio kwa ajili ya maeneo haya na parokia, ni kwa ajili ya jimbo, kituo ni cha jimbo. Lakini pia mnapotoa kitu fulani, tunajua kwamba pale ambapo tungehitaji kutengeneza kitu kwa kuchangisha mwana Dodoma, ninyi mmechangisha, na hivyo basi sisi tunaanzia mbele. Kwa hiyo nawashukuruni sana, basi tutakifikisha pale panapohitajika ili kwa kweli mambo yaweze kwenda vizuri. Basi pale ambapo mmetoa, Mungu awarudishie, arudishe kabisa, na mlichotoa kwenu ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mlichotoa sio mmepoteza, bali mmejiwekea hazina. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Naingilia kidogo. Yupo hapa mgeni padre kijana amekuja, yuko pamoja nasi. Sitaki kumtaja yeye ni nani, atakuja hapa atasema, na akishataja jina lake, kama huwa mnafuatilia vizuri vitu fulani fulani, mnasema aha, kumbe ni yeye. Kuna vitu mnavisomaga somaga tu, hivi ameandika huyu, hii ameandika, lakini hamwajui, si ndio? Ngoja aje ajitambulishe, akishasema najua kuna watu wanasema ah, ndo huyu. Sisi watu weusi tuna vipaji.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Innocent Nzaro. Nimefika hapa kuwasalimia mapadre. Mababa hawa tulikuwa pamoja seminarini, lakini mimi nilikuwa mbele kidogo kuliko wao. Nafanya hapa utume jimbo kuu la Dodoma, lakini ni padre wa jimbo la Kigoma. Akasema, baba, sisi ndio tunahudumia hapa siku za Jumapili, lakini kwa zamu. Akasema na muda mrefu sijafika hapa tangu nadhani tangu Kwaresima ianze sijapata zamu ya kusali hapa. Basi niliposikia mko hapa na Saka nilikuwa niko Makongo kwa Baba Justini hapa, kaniita nikamsaidia huko wakati wa msiba wa paroko. Paroko alipata msiba mama yake, akasafiri, basi akasema bwana njoo tusaidiane hizo shughuli shughuli za Pasaka. Nikaenda pale nilikaa, wale wa Makongo labda waliniona. Nilikaa wiki nzima ya Pasaka hiyo, nikarudi huku Jumanne baada ya Pasaka. Nipo nasoma chuo cha mipango, ni hapa karibu tu. Nipo chuo cha mipango hapo nasoma namna ya kupanga fedha. Kupanga fedha ni kazi nyepesi tu, 500 500 zinakaa hapo, 1000 1000, milioni basi. Ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo niko naendelea hapo, ni leo hatuna masomo, kwa hiyo nimekuja kusalimia na kuona pia na nyinyi mliotutembelea katika majimbo yetu. Asanteni sana, karibuni Dodoma.
Tunasubiri matokeo ya mpendwa wetu. Naomba nitoe utambulisho mfupi wa kimakundi. Pamoja na kina mama hawa, viongozi wengine wako ndani. Ningeomba tutambulishane kidekania. Mwenyekiti wa dekania utasimama na watu wako. Naomba baba uwafahamu waumini wa kutoka dekania ya St. Joseph. Mwenyekiti hajafika. Tunaomba wamama kutoka Mbagala na mwenyekiti wenu kama yupo. Mwenyekiti yupo? Hayupo. Asanteni. Mwenyekiti wa Ukonga na watu wako, naomba usimame. Sura. Okay, asante. Makuburi, dekania Makuburi. Asante. Dekania Kigamboni. Dekania ya Mtakatifu Petro. St. Peter.
Hata mimi
Dekania ya St. Gaspar, jimbo jipya la Bagamoyo. Dekania ya Ubungo. Dekania ya Mbezi. Dekania ya Magurunza. Dekania ya Kibaha. Dekania ya Segerea. Dekania ya Pugu. Dekania ya Mtakatifu Thomas More. Na dekania ya Kilimahewa. Lakini pamoja na wote tuliosimama hapo, kuna timu kubwa sana ambayo ilikuwa inakesha na kuratibu mambo yote. Mwenyekiti wa uratibu wa safari hii ya hija, Dorin na kamati lako, katibu yupo? Ile timu ya maandalizi ya hija hii, mwenyekiti na watu wako, tunaomba msimame. Asanteni sana. Naomba nimalizie kwa kamati tendaji ya WAWATA Jimbo. Mwenyekiti wetu Mama Stella Rwegasira tulikuwa naye, lakini aliondoka jana jioni kwa ajili ya shughuli ya kumsindikiza baba askofu mpya Msonga huko Bagamoyo. Kwa hiyo naye ametoa salamu nyingi sana kwa kituo hiki cha hija na wewe mwenyewe binafsi pia. Pia naomba niwatambulishe viongozi wa jimbo, kamati tendaji jimbo, katibu mkuu Flora Maro, katibu msaidizi Hilda Leba. Huyu pia alihangaika sana Kwenda kurudi, kwenda kurudi, ndio mwenyeji wa maeneo yote ambayo tumepita. Asante sana Hilda. Na mweka hazina ambaye Nzaro ndo mwenzako huyu. Bila shaka na yeye alisomea hapa. Anaitwa Dora Chuma. Na mimi naitwa Mama Yolanda Kaunduka, ni makamu mwenyekiti. Lakini pamoja na yote, Baba Nzaro hujatufafanulia vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa najua ni mzee kabisa. Sasa kwa faida ya kina mama hapo, tunasoma vitu vyako vizuri mno, hatukujua kumbe ni mtoto bado. Ana karama ya pekee sana, ana mambo mazuri sana anayarusha kwenye group. Father Nzaro, Father Nzaro, tunaomba utuambie nini hasa unachorushaga kwenye kile, yani karibu kila siku unatushirikisha. Karibu tueleze vizuri ili upate wafuasi wengi. Tunahitaji kuokoka. Karibu baba.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Sasa sijui nisemeje tena. Na mama ametaka niseme kwamba ninafanya fanyaje na magrupu yenyewe yanapatikanaje. Kwa kweli nilianza nikiwa bado niko frateli, na kilichonivutia wakati wa maandalizi ya mitihani ya kumaliza masomo ya teolojia, kunakuwa kuna mada fulani fulani mnapewa seminarini kwa ajili ya kuandaa mtihani. Hawa mapaba wanajua, zinakuwa ziko nyingi sana. Sasa wa mafrateli wenzangu walivyoandaa, nikaona ni mada nzuri sana, kila mmoja alikuwa anaandaa vya kwake. Kwa hiyo mnaona kila mmoja anajitahidi kwenda library kuleta vitabu vizuri na kuweka mada vizuri. Sasa nikawaomba kila mmoja anipatie kila alichokiandaa kwenye flash, nikazicompile pamoja. Alafu nikawa nasoma mmoja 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 wakati niko kwenye mwaka wa uchungaji. Nilikuwa niko kijijini sana. Kwa hiyo nilikuwa na muda mzuri sana jioni, nakaa napitia pitia moja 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 alichokiandika. Nikaona vitu vizuri kweli. Bahati nzuri wakati niko mwaka wa uchungaji baada ya ushemasi, nikapangwa na Padre Raymond Saba, mtakuwa mnamfahamu, ni marehemu sasa. Nilikaa naye parokiani akiwa mgonjwa mgonjwa hivyo hivyo. Alikuwa anapenda sana kusoma vitabu. Kila ukimtembelea chumbani kwake alikuwa na kitabu na rozari na msalaba kitandani kwake kila wakati. Nikawa nataka nijifunze zaidi kutoka kwake. Anaweza wezaje kupata huo muda na ugonjwa, anakumbuka dawa, anakumbuka kusoma kitabu, anakumbuka kusali. Nikawa nataka mara nyingi namtembelea chumbani kwake, ananisaidia akaniambia, Frate, ukiweza, ukiamua unaweza. Hilo neno alikuwa anasema mara nyingi sana, ukiamua unaweza. Kwa kidogo kidogo nikawa najizoeza. Sasa zile mada za mafrateli wenzangu nikaanza kuzitafsiri kwa Kiswahili, maana zilikuwa kwa Kiingereza. Nikatafsiri kwa Kiswahili vidogo ambavyo naviweza na kile nilichoweza nikawa nashirikisha watu. Baadaye Raymond Saba akaniambia, ukitaka kufaulu zipange kwa matukio. Hizi zinamuhusu Bikira Maria, hizi zinahusu Ekaristi Takatifu, hizi Utatu Mtakatifu, hizi liturujia. Ukiweza kuzipanga kwa namna hiyo na ukaweza kuzifafanua vizuri, zitakusaidia na watu utakao wahudumia baada ya upadre wako. Kwa hiyo baada ya kuzimaliza nikaona sasa nafanyaje nazo baada ya hapo. Ndio nikaambiwa sasa unaweza ukazisambaza kwa watu kidogo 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 kidogo. Mwanzo nikawa natoa kitu kizima, watu wakawa wanatoa maoni wakasema, sasa ni kirefu kusoma kinachosha. Unaweza wakatakata vipengele vipengele, watakuwa wanafuatilia fuatilia. Sasa kwa kukata vipengele vipengele hivyo, kumbe watu wakawa wanazisambaza kwa wengine. Unashtukia mtu anakutumia linki, hii ni group yetu sijui parokia gani, naomba ujoin hapo unatumia na sisi. Kidogo kidogo magrupu yakawa mengi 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 mengi. Kwa hiyo kwa mtindo huo ndio zimeweza kusambaa na kuenea kwa wengi ambao wanazifuatilia. Bahati mbaya sasa nimejipa msalaba mkubwa, kwa sababu unaweza ukakaa mahali ukashindwa hata kufanya chochote, siku nzima imebana. Unaweza ukashangaa saa 6 imefika, mtu anakupigia simu, Father leo vipi? Nakumbuka kwamba kuna wajibu ambao sijautimiza. Sasa kumbe nimejipa kazi kubwa kiasi kwamba inanibidi kila siku nianze kusoma vitu vingine vipya, kwa sababu mambo yanaendelea kubadilika badilika. Naona ni kazi lakini inanibidisha kila siku niangalie sasa nifanye kitu gani tena. Ili ukifanye kiweze kwenda kwenye public lazima kiwe ni chenye thamani fulani hivi, kilete maana. Sasa inanipa nguvu sana ya kuhangaika kutafuta vitabu vipi nisome niongezee. Kumbe na kila wakati najikuta niko darasani kwa ajili ya watu hawa ambao wanahitaji kusoma kila siku. Kumbe nimejipa kazi ambayo ni ngumu kwa kweli.
Kiasi kwamba kila siku lazima ufikirie watu wanaokuja wanaofuatilia wasikose kitu chochote. Lakini basi ukiamua, ukiweza, ukiamua unaweza. Alivyo kusema Father Mudisabu, ukiamua unaweza. Na kweli inachukua muda, lakini basi najua inaleta mafanikio makubwa makubwa sana kwa watu wanaofuatilia. Asante sana.
Asante sana Baba Zaro. Basi naomba baba upokee upendo wetu ambao utafanya chochote katika kituo hiki. Mchango wa mmoja mmoja hapa tumeweza kupata 782,000.